Mambo vipi Wakenya popote mlipo? Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media ili niweze kukumegea yale ambayo yametendeka. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Wapenzi watazamaji, wabunge wameweza kupiga kura ili kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani. Mbona nasema eti kwamba wabunge wameweza kupiga kura ili kuweza kumuondoa William Ruto mamlakani? This is what I mean. Wabunge 204 wameweza kupigia mswada wa bajeti kura uweze kupita despite Wakenya Kenya nzima kuandamana wakikataa ile bajeti isipite. Wabunge 115 waliweza kupiga kura kwamba wameuangusha ule mswada. But now 115 is lower than 204. So watu wa 204 wakapiga kura wakapitisha ule mswada wa bajeti kuelekea kwa hatua nyingine. And that's why I'm saying that wabunge wameweza kupiga kura kumuondoa William Ruto mamlakani. Namaanisha hivi, vijana hawa ambao wanaandamana hapa nchini wa Gen Z ama ukipenda Gen Z wamesema kwamba hawaendi kutoka mamlakani, yani hawaendi kutoka barabarani, kuniradhi, hawaendi kutoka barabarani mpaka siku ambayo watasikizwa. Na vijana hawa wanaandamana wakitaka bajeti iweze kupunguzwa. Vijana hawa wanataka some taxes ziweze kuondolewa, but wabunge wamekataa kuwasikiliza, wamepitisha ile bajeti, ishara kwamba vijana hawa wataishi kwa mabarabara, vijana hawa wataandamana kila siku mpaka siku ambayo William Ruto atawasikiliza. Tumekuwa tukiona mataifa ambayo wanaandamana mpaka marais wao anaamua kuresign. Nimesema eti kwamba bunge imeweza kupitisha William Ruto aondolewe mamlakani. Wabunge hao wameweza kupitisha bajeti isonge mbele. What about hawa wananchi wataandamana? Wataendelea kuandamana na William Ruto akuwe forced kuondoka mamlakani, because you can't lead people who are protesting. And these Gen Z have vowed that they are not going to put down their tools of protest. Watakuwa wanaandamana kila siku. And that's why nimeweza kusema kwamba wabunge wamepiga kura ili kuweza kuhakikisha kwamba Bwana Ruto atatoka mamlakani. Because we don't know what will happen tomorrow on Friday. Vijana wanaweza wakatoka kwa mabarabara waandamane. Tuesday, yani Thursday, date 28th, tumeweza kuona maandamano upande wa Kisumu, upande wa Eldoret, upande wa Nakuru, upande wa Nyeri, Kiambu, Nanyuki, Laikipia, Nairobi, Mombasa. What about Friday? What about Saturday? What about Sunday? What about Monday? Ukute kwamba na sasa hivi watakuwa wanaandamana. Sasa hivyo wabunge hawa wamepitisha huu mswada wa bajeti, licha kwamba vijana wengi wamekuwa wakisema kwamba if you respect youths, fanya hivi, angushe huu mswada tuweze kurudi kwa drawing board. But wabunge walienda State House wakalipwa, wamepitisha mswada. Nimeweza kuona wabunge kama vile Jalango amesoma ground. Jalango amesoma ground, alikuwa amehama kuelekea kwa upande wa Ruto. Amesoma ground upande wa Lang'ata kwamba 2027 huenda akaenda nyumbani, na bwana Jalango akapiga no. Esther Passaris, women rep wa Nairobi, ameweza kuona jinsi ambavyo vijana walikuwa wanaandamana Nairobi. Amevote no, akisema kwamba mimi sitaki kuweza kwenda nyumbani mapema. The likes of Sabina Chege, the likes of Doris Donya Toto, the likes of Linet Toto Hawakuweza kuonekana bungeni waweze kupiga kura. Now, what happens after this bill has passed the first reading? Kwa sababu najua huu mswada uliweza kusomwa raundi ya kwanza, umepita. Ni ishara kwamba wameweza kupeana green light kwamba mswada huu sasa wache usonge mbele. Mswada huu ungeangushiwa hapa, ingewabidi warudi kwa drawing board waanze kuunda upya. Kipindi ambapo nasema eti kwamba wameweza kupea huu mswada green light, ni kana kwamba tuseme sasa mwanafunzi alikuwa class 1, amefanya mtihani, siku hizi inaitwa grade 1, amefanya mtihani, amekuwa promoted to grade 2. Now wabunge hawa wameweza kupromote this finance bill to the next step. Now this finance bill imeweza kuingia the second reading ambayo itakuja next week. Kipindi ambapo sasa huu mswada wa bajeti utafikishwa bungeni, wabunge watakuwa na muda wa kuweza kuscrutinize kila kipengele. Kama ni education, waliweza kuweka bilioni fulani, wabunge watasema kwamba in education sector hizi mabilioni zenye waliweza kuweka hapa ni kidogo, we need some ili wanafunzi waweze kurudi shuleni. That is what they are now going to discuss and scrutinize the second reading. Second reading wataenda pale, mfano nimeweza kuona wabunge, nimeweza kuona wananchi, nimeweza kuona wasomi wakilia kwamba kitu ambacho kinaitwa executive waliweza kupewa pesa nyingi, more than 2 trillion. Wakasema kwamba State House imeweza kupewa mgao wa bajeti ambao ni nyingi. Karen ofisi yake Rigathi Gachagua imeweza kupewa pesa nyingi. Sasa hivi second reading wabunge watakuwa na muda wa kwenda kusema kwamba State House imeweza kupewa pesa nyingi, punguza, ama State House imeweza kupewa pesa kidogo, ongeza. That is now what they are going to do in the second reading, whereby they are going to scrutinize Tara. After the second reading, after now scrutinizing, we have third reading ambayo ni ya kupiga kura ya mwisho, ambayo aidha itaweza kufanyika mnamo siku ya Alhamisi ama Ijumaa wiki ijayo. Mnanielewa ladies and gentlemen? Ijumaa ama Alhamisi ndio sasa wabunge watakuwa wanaamua rasmi hii finance bill ipite, finance bill iangushwe. Sasa the third reading, hapo ndipo William Ruto atakuwa ameshikilia maisha yake hapa. Hapo ndipo atakuwa anajua endapo ule mswada wa bajeti utapita ili uweze kukua sheria kuanzia tarehe 1, I think date first, ndipo William Ruto ataweza kutia signature kwamba as from date first Wakenya waanze kutolewa ushuru fulani. Third reading, hapo sasa ndio mambo yapo. Lakini sasa swali ambalo nauliza ni hili. Kipindi hichi sasa wamekwisha pea hii finance bill green light iweze kupita isonge mbele second reading. Wananchi Musu Gen Z watakuwa kwa barabara wakiwa wanaandamana wakisema kwamba Ruto must go. At least hawa wabunge walikuwa na uwezo wa kuweza kuangusha hii bajeti irudi chini, waunde upya, angalau to cool and quell the anger of this Gen Z. I think you have seen what happened today. Wananchi walikuwa wanaandamana kuandamana. And this is now what we call revolution, mapinduzi. It happened in Singapore, mahala ambapo wananchi walikuwa wanaandamana, wakaingia State House ya Singapore, wakamuondoa rais kule, Wakaingia jikoni wakapika mayai, wakapika ugali vizuri. Wengine wakaenda kutuliza joto kwa kuogelea kwa nini hii ya kuogelea ya State House. I'm very sure hata William Ruto yuko na swimming pool upande wa State House. Wananchi wanaweza wakaingia State House hata kama wabunge maafisa wa polisi wameweza kuchunga. Today niliweza kufuatilia maandamano, nikapata kwamba polisi waliweza kutumia vitoza machozi mpaka wakachoka. Wakachoka. Ikabidi wakasalimu amri, wakawaacha wananchi wafanye mambo yao. Ni kipi ambacho kitakudanganya kwamba wananchi hawawezi wakaandamana kuelekea State House jinsi ambavyo Singapore waliweza kuandamana? These Gen Z, they are against the misuse of their funds, of the collected revenue. These Gen Z are against the overborrowing and overtaxing. Mswada huu sasa ushapita. We don't know what will happen next. Hawa vijana tena wanaweza wakakommunicate kupitia kwa mitandao, waambiane sasa babarai tuingie barabarani. What is your take, ladies and gentlemen? Wabunge hawa wameweza kutuuza. Wameweza kutuuza hivi hivi. Kumaanisha hata wabunge wa Azimio wengine wao waliweza kupigia mswada wa bajeti kura kwa sababu 204 na Kenya Kwanza side wako na around 159. Kumaanisha kuna watu kutoka Azimio, kuna independent waliweza kuingia upande wa serikali, wakalipwa na William Ruto, wakalipwa kupitisha mswada wa bajeti. Pesa zimetumika hapa